Wakasema mama mzee Nyaki, tunaleta barabara hii, nyumba hapa tutaichukua, uko tayari? Akasema mimi kama mtanifidia niko tayari. Baba akasaini. Na kwa hiyo walikuja tukiwa na akili zetu timamu, lakini wakasema tutawafidia kwa sababu sisi ndio tumewafuata nyinyi. Lakini leo hii wanasema sisi ndio tumeifuata barabara. Lakini
Kikubwa zaidi tumeumizwa. Unaona pagale hilo, mimi sina pa kukaa, tunalala nje, baadhi ya watu wanalala nje na hakuna anayejali tukio hilo. Wako tayari kusaidia, serikali iko tayari kusaidia mtu aliyepata maafa mengine, lakini haya sio maafa kwao. Kwa hiyo sisi kama wananchi tunakosa imani na serikali hii kwamba haina utawala wa sheria kama inavyosema. Inasema ina utawala wa sheria, ni utawala wa sheria wa maneno, sio wa vitendo. Kwa sababu kama muhimili mmoja unaingilia muhimili mwingine, una utawala wa sheria upi?
Na bahati nzuri ni kwamba tulipata amri ya zuio ya upande mmoja kwa maana ya ex parte order ikitaka TANROADS au mtu mwingine yeyote anayefanya kazi kwa niaba ya TANROADS kwa maana ya awe ni wakala au awe ni contractor, hatakiwi kuendelea kufanya chochote mpaka pale maombi haya yatakaposikilizwa na pande zote mbili na mwisho wa siku kutolewa maamuzi. Lakini pia mpaka na kama maamuzi yatatoka kwamba oda ile iendelee, ina maana mpaka pale pia kesi ya msingi itakapoisha.
mimi naitwa Maria Nyaki, mkazi wa Kibamba. Nilinunua kiwanja Kibamba mwaka 1993. Wakati nilipohamia hapa kulikuwa hakuna barabara, kulikuwa kuna kichochoro cha kupita baskeli, wala kulikuwa hakuna gari inayopita humu. Kulikuwa kuna ngedere na kima, ukipanda hata papai linaliwa na ngedere na kima. Lakini leo hii naambiwa mimi ni mvamizi ndio hamia Kibamba. Sehemu ndio jenga nyumba yangu sistahili kukaa hapo. Imewekwa X na imevunjwa na nalala nje na watoto wangu na wajukuu zangu. Mimi ni mtu wa miaka 62. Leo hii napata gubza ya kulala nje. Naambiwa mahali ambapo nilipojenga mimi sio halali. Na kwa mujibu wa barua walioleta TANROADS, kwa mujibu wa barua mwaka 1987 walileta hayo mawe ya TANROADS, mimi nikiwepo, mimi na mume wangu. Wakasema mama mzee Nyaki, tunaleta barabara hii, nyumba hapa tutaichukua, uko tayari? Akasema mimi kama mtanifidia niko tayari. Baba akasaini. Na kwa hiyo walikuja tukiwa na akili zetu timamu, lakini wakasema tutawafidia kwa sababu sisi ndio tumewafuata nyinyi. Lakini leo hii wanasema sisi ndio tumeifuata barabara, lakini wao ndio waliotukuta sisi wana Kibamba. Mimi walinikuta na nikaweka saini kwenye barua zao. Leo hii mimi nalala nje na wajukuu zangu, sina mahali pa kukaa. Naomba Mama Samia Suluhu Hassan hapo alipo atusikie kilio cha wana Kibamba kwamba wapo watu wanaolala nje, tunabomolewa nyumba zetu.
Dr. Rafael Kalinga, mkazi wa Kibamba hapa. Nimekuja hapa mwaka 1990 na kikiwa kijiji, na niliombwa na kijiji kuja kufungua huduma ya afya, na mbele yangu mnaona hilo jengo ambalo nilijenga mwaka 1990 kwa ajili ya kuhudumia wananchi hawa. Na nilipokuja hapa mimi hakukuwa na barabara, kulikuwa na vichochoro, tulikuwa tunapita vichochoro. Na hizi barabara mnazo wanaoisema ni barabara, ni sisi tulichangia kuziandaa hizi barabara zikatanuka hali hii inayoonekana, tukishirikiana na manispaa ya Kinondoni. Lakini kikubwa zaidi sisi kama alivyosema wakili, tumepeleka shtaka hili Mahakama Kuu ya Ardhi, na tunafikiri Mahakama Kuu ya Ardhi ndio chombo sahihi cha kutoa haki kwa wananchi. Hakuna chombo kingine. Sasa tulipopeleka chombo cha kutoa haki, haki hii haiheshimiwi na serikali, badala yake wanakuja kutuvunjia. Lakini sehemu hii unayoiona, wahanga wengi walikuja, wengi walikaa hapa kama maeneo yao ya kizazi chao tangu miaka ya 1970, na wengine tumewakuta hapa. Kwa hiyo ni wakaaji wa hapa kama wa maeneo mengine katika nchi hii, lakini leo tunaonekana sisi ndio wavamizi wa maeneo haya. Na kikubwa zaidi tumeumizwa. Unaona pagale hilo, mimi sina pa kukaa, Tunalala nje, baadhi ya watu wanalala nje na hakuna anayejali tukio hilo. Wako na sisi tunachokisema, hata rais wa nchi ajue wanachomwambia sio sahihi. Mara nyingine wanampelekea vitu vya uongo. Mfumo wote wa utendaji wa wilaya, mkoa, mfumo wa utendaji wa vyombo vya usalama na ulinzi wanazunguka huku, hawafuati utaratibu. Sisi kama alivyosema mwanasheria, tumewapeleka stop order ambayo imeamuliwa na mahakama kuu, sio mahakama ya mwanzo, mahakama kuu yenye mteule wa rais jaji, bado hawaheshimu watu, wanakuja kubomoa. Sasa sisi tunashindwa kuelewa, sasa tupeleke kwa nani kama mahakama haiheshimiwi? Sasa tufanye nini? Mahakama ni serikali ama mahakama ni mahakama? Kwa hiyo sisi kilio chetu kwamba hatupingi maendeleo, tunachokitaka sisi tupewe fidia, kwa sababu makazi haya tumekaa kihalali kwa kipindi taja nilichokisema, tupewe fidia yetu. Tukipewa fidia yetu sisi hata kesho tunaondoka. Lakini kumekuwa na kebei za kila aina za vyombo vya serikali kwamba mahakama haijengi barabara. Mahakama haijengi barabara.
Kwa jina naitwa Dickson Matata, ni wakili wa kujitegemea. Naoona nyuma yenu ni baadhi ya wahanga ambao wamefungua kesi dhidi ya serikali. Kesi ya msingi ni namba 130 ya mwaka 2022, lakini pia kuna kesi ndogo kwa maana ya maombi madogo ambao ni miscellaneous land application namba 479 ya mwaka 2022. Msingi wa kesi hii ni kwamba wananchi mnaoona hapa kwa maana ambao wako mahakamani, eneo hili halikuwa na barabara huko nyuma, kwa maana ya wakazi wa hapa wengi ni wakazi wa muda mrefu ambao wamekaa hapa toka miaka ya 70, 74 na kuendelea, na wengi walipata maeneo haya kwa kuanzisha kwenye poli, lakini pia ukiachana na kuanzisha kwenye poli, wapo ambao mpaka sasa walishapata hati ambazo zimetolewa na Wizara ya Ardhi, kwa hiyo wanapamiliki kihalali. Kwa hiyo ni mwaka huu wamekuja kuvunjiwa na TANROADS, na TANROADS wanasema eneo hili ni eneo la kwao ambalo wanalimiliki tangu mwaka 32. Sasa ukiangalia ni kwamba kunakuwa na shida pale ambapo unasema unalimiliki eneo hili tangu mwaka 32, lakini hakuna ushahidi wowote ambao wameuonyesha ambao unaonyesha kwamba wao walikuwa hapa au hilo eneo liliwekwa kwenye ramani au mipango miji miaka hiyo ya 32, ambao ni kipindi ambacho ndani ya nchi hii ilikuwa ni kipindi ambacho tulikuwa chini ya ukoloni. Kwa hiyo wananchi hao wamefungua kesi na kesi inaendelea, iko Mahakama Kuu mbele ya Jaji Mwenegoha, na yapo pia maombi madogo ambayo tulia maeneo haya na kuharibu mali za wenye maeneo haya bila kufata utaratibu. Na bahati nzuri ni kwamba tulipata amri ya zuio ya upande mmoja kwa maana ya ex parte order ikitaka au mtu mwingine yeyote anayefanya kwa maana ya awe ni wakala au awe ni contractor, hatakiwi kuendelea kufanya chochote mpaka pale maombi haya yatakaposikilizwa na pande zote mbili na mwisho wa siku kutolewa maamuzi. Lakini pia mpaka na kama maamuzi yatatoka kwamba
Mimi ninaitwa Ernest Mgawe. Nimekuwa diwani wa kata ya Kibamba mwaka 2015 mpaka 2020. Lakini isitoshe, ili eneo ambalo serikali imewanyang'anya wananchi na kuwabomolea nyumba zao, eneo hili ni kata ya Kibamba, na ikumbukwe kwamba kata ya Kibamba ni miongoni mwa kata ambayo ipo katika jimbo la Kibamba. Na kabla haijawa jimbo la Kibamba, kipindi cha nyuma ilikuwa jimbo la Ubungo, na jimbo la Ubungo kimsingi lilikuwa liko chini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Ili jimbo lilikuwa likiongozwa na Mheshimiwa John John Mnyika. Kwa hiyo wananchi hawa waliobomolewa wana haki za msingi kwenda kufungua kesi Mahakama Kuu. Na ifahamike kwamba wananchi hawa pamoja na mimi, sisi hatukatai maendeleo, sisi hatupingi maendeleo.
Tunaunga juhudi za maendeleo na serikali hii ambayo inaendelea kufanya, lakini msingi serikali haijatenda haki.